Mtakumbuka kwamba mwaka 2017 tulipokuwa pale Sukari House, Mheshimiwa Rais alikuja yeye mwenyewe. Nikikumbuka vizuri ilikuwa tarehe 27 Desemba. Alikuja yeye mwenyewe kurejesha hii fomu hii. Jambo la msingi la kukumbuka ni kwamba kwa sisi viongozi kurejesha haya matamko kwanza kabisa ni jambo la kikatiba kufuatana na ibara ya 132(5)(b). Jambo hili ni la kikatiba, na kwa sababu ya umuhimu wake, ili sisi viongozi tuendelee kulifahamu hili jambo, naomba nisome hicho kifungu, hiyo ibara inasemaje? Inasema kwamba misingi ya maadili ya viongozi wa umma, halafu B inasema itawataka watu wanaoshika nafasi fulani za madaraka kutoa mara kwa mara maelezo rasmi kuhusu mapato, rasilimali na madeni yao. Katiba ndio inavyotaka. Inatutaka sisi viongozi mara kwa mara kutoa hayo maelezo ya mapato yetu, rasilimali na madeni kila mwaka. Hiyo ni kwenye katiba. Ukija kwenye sheria yetu namba 13 ya mwaka 1995, kama sijakosea ni kifungu cha 9, ndio inasema kila kiongozi wa umma anatakiwa, isipokuwa kama katiba ya sheria nyingine zilizoandikwa inahitaji vinginevyo, kila mwisho wa mwaka kumpelekea kamishona tamko la maandishi. Kwa hiyo kitendo alichofanya rais ni kutekeleza matakwa ya katiba, ni kutekeleza matakwa ya sheria yetu inasema kitu gani. Kwa hiyo ningependa kumshukuru sana sana rais kwa kufanya tendo hili la kuja kutuletea hili tamko la mapato.
Mimi nimetumwa na Mheshimiwa Rais nije nikukabidhi fomu zake za maadili, na hizi hapa amezisaini, nitaomba nikukabidhi kama zilivyo sheria inavyomtaka, sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995. Kwa kukidhi matakwa ya kisheria, kabla haijafika deadline, Mheshimiwa Rais akiwa mapumzikoni Chato amenituma nije nikukabidhi hii hapa, kama nikukabidhi.
Asante sana.